Huwa anamsaidiaga Prince Yanwen. Leo alikuwa hapa. Siku hizi amekuwa sehemu katika sehemu ya hapa. Basi amekuwa ni mtu ambaye kidogo amepanda panda cheo kidogo kwa karibu na Prince Yanwen na vitu kama hivyo. Yanwen alikuja. Anamkuta binti anachora chora. Alafu siku hizi amekuwa na utani mwingi kwa baadhi ya sehemu. Kila saa ni mazoezi na binti, basi ndio hivyo binti amezoea. Kwa binti yuko busy kweli.
行了，
Kama sinya.
还不满300字。
Kama tayari amesha kuandalia cha nini nachotaka tena.
逼得够狠。
Jamaa akasema mwana binti ananigeuka leo. Kamsogelea wewe, kamnyang'anya kalamu chap. Binti kang'ang'ania. Sio anazoea mazoezi kila siku. Kazungusha akapelekea chap, akamchora kwenye paji la uso. Pia kwenye paji la uso. Binti akajisikia aibu, huyo ni mkubwa wake kwa kazi, kwa hiyo ni kama bosi vile.
对我
Hawezi nisamehe. Kaambia nifuate. Kwa nini umefanya hivyo? Hebu nifuate kwanza. Kamwita binti amfuate. Basi akapanda juu kidogo.
雨后彩虹，
Asema nchi, naona nchi ya mbali, naona kuna upinde huenda katika taifa la Yani Bei. Kuna uzuri fulani sasa hivi.
你不记得了？
Kama unaona nini kule?
上的脑
Kamba huenda nchi yako ile ni nzuri iliweza kutoka kule Yani Bei.
好啊，
Kama mna shida.
和我
Inaonekana mandhari inapendeza ni nzuri na vitu kama hivyo.
出来
Lakini wewe umejuaje kama natoka Yani Bei?
发生过什么有意思的事情？
Pamoja na yote ni mambo yangu nafanyaga mwenyewe. Haisai kuweza kufahamu na mtu yote.
有什么有意思的事？
Kama kila siku natoka unaongea habari za kuhusu Yani Bei ukiwa na Prince Yan Yun, basi nitashindwaje kuweza kuelewa kama na wewe ni kutoka Yani Bei?
你这是一个奴婢，
Akasema si hakuna shida. Kama ni hivyo basi nataka ujiandae, sio muda mrefu tutakwenda katika sherehe moja.
公子怀疑星儿是故意隐瞒了什么，只管拷打便是。
Kama unachokisema na bwana kaka naongea ni ukweli, lakini katika siku kitamaduni lazima watu wakae ndani na wavae makoti. Katika sherehe siku ya leo wanaita Cold Festival. Basi ndivyo ilikuwa. Alimtaarifu binti akae tayari atamsindikiza mahali. Kumbuka ni mfanyakazi wake, kwa hiyo kila kitu kinachoendelea lazima binti aweze kuambiwa. Ajiandae muda wote na wakati wote. Binti anaangalia ambaye kuna upinde wa mvua tunauona unatokea katika mji fulani. Baada binti kuona basi ndio hivyo ilivyokuwa. Sasa kila siku ni mazoezi, wamezoeana, kwa hiyo kila siku mazoezi, mazoezi, mazoezi. Basi turudi upande wa pili. Walikuwa wamekaa pale leo wanataka kumfundisha zoezi fulani ambalo linaitwa blind fist.
规矩，
Yaani unakuwa uangalie, unakuwa kama kipofu hivi.
听觉、嗅觉。
Kamba leo nataka nikufundishe kusikia vitu fulani. Mtu akikosa macho, huo masikio anachukua responsibility na anakuwa na uwezo mkubwa kuliko hata angekuwa na macho. Nataka ujue ni nini. Hebu nusa uniambie imekuwaje? Maana mtu akikosa macho, masikio na pua na vitu pekee vinamfanya anakuwa mkubwa kuliko hata yule mtu mwenye macho.
再问，
Anakuwa na uwezo mkubwa kuliko hata mwenye macho. Haya, niambie nini kiko hapo?
有暴晒下。
Kama unasikia harufu fulani fulani ya ua fulani hivi, afu hata jina la ule ua.
哦，哦，
Ah, nimekosea. Nasikia harufu ya nani fulani. Jamaa kaanza kucheka, binti hajui.
的话，
Kama sasa utakuwa jifunze mazoezi mpaka ujue jinsi ya kutumia hii. Likiwa mtu ukiwa mbali nyayo unasikizia nyayo mpaka hata harufu ukijua unajua ni mtu gani anakuja.
你说什么？
Hiyo ni kazi inakupa kufanya.
我是说，还有希望。
Sasa pamoja na hayo, lakini kwani ni zoezi gani la kwenda kuwa?
哦。
Kwa sababu leta blind fist hilo. Lazima ujifunze, ukikosa macho uwe na uwezo wa kupambana vile vile. Maana mtu anayekosa macho na masikio, macho peke yake anaweza kutumia pua na masikio na akawa na uwezo mkubwa kuliko mwenye macho.
开的。
Hiyo ni kawaida. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya vipofu lakini ambao ni na uwezo wa